Said, naomba ruhusa.
Bismillah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafi'i qulubina bil Qasim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ma ba'd. Sayyid
Naam, bismillah.
na masharifu wote, wageni wetu, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ziara yetu tunaanzia katika eneo hili. Sayyid, hapa mbele yetu kuna kaburi dharih la babu yetu Mzee Abdallah Nina. Mzee Abdallah Nina ndo muassis wa msikiti huu. Kipindi cha ukoloni, wakoloni walipoupanga huu mji kuwa ni senta ya maduka, yeye akiwa anakaa kule ng'ambo, kutoka hapa mpaka pale takriban ni kama kilomita 1 au chini ya kilomita 1 kidogo. Alipoona kwamba hapa kumepimwa maduka, yeye akaja akanunua eneo kuasisi msikiti, akitarajia kwamba hapa patakuwa ni senta ya watu, lakini wapate mahala pa kuswali. Na kwa ikhlasi kubwa ambayo kwamba aliokuwa nayo alipoasisi huu msikiti, aliweka watu wa kuangalia huu msikiti ambao kwamba si watoto wake, sio familia yake, ili wawe ni watu wa kuutunza huu msikiti. Mzee Abdallah Nina kihistoria amezaliwa lini hatujui, lakini amefariki dunia tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 1962, siku ya Ijumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa, na akazikwa siku ya Ijumaa. Mzee Abdallah Nina alikuwa ni mwanajeshi, alipigana vita ya kwanza ya dunia akiwa katika upande wa Ujerumani. Na miongoni mwa ikhlasu zake kubwa, ana mambo mengi ambayo kwamba anayo, lakini miongoni mwa ikhlasu zake kubwa, yeye katika kushikwa kwenda kwenye jeshi alokuwa ameteuliwa si yeye, aliteuliwa mtu ambaye kwamba alikuwa amekula yamini. Kuna kitu kwetu huku tunaita yamini, watu wanaunda undugu, si ndugu lakini wanaunga undugu baina yao, wanafanya viapo. Alikuwa amekula yamini na Msham Mtumbiagi ambaye kwamba ni ndugu yake Mzee Saidi Mtumbiagi, alikuwa ni Makua.
Dakika moja. Eti nitie na viti viwili. Watu wazima hawa lazima wako kwenye
Viti viwili, viti viwili.
Saidi na Athmani. Sisi wengine tuweze kusimama. Endelea.
Alikuwa amechaguliwa kwenda vitani ni bwana Msham, lakini kwa ikhlasi yake akamwambia, wewe kulingana na umri wako na ninavyokuona usiende wewe, wacha mimi niende.
Njoo hapa Saidi. Nurdin. Zitakuja ziti zingine utakazo. Naam. Na Athmani. Tayeb, endelea, endelea. Zitakuja zingine.
Akaenda yeye vitani kwa jina la Msham Mtumbiagi. Hii kuonyesha kwamba alikuwa na ikhlasi kubwa. Yule akambakisha, akaenda yeye kwa jina lile. Mzee Abdallah Nina ionekana alikuwa ni mjuzi sana, kwa sababu alikuwa anaongea lugha 9. Alikuwa anaongea Kijerumani, Kiingereza, Kiswahili, Kirangi, Chasi, Kimasai, Kimbulu, Kifyomi, Kimakua. Lugha takriban 9 ambayo kwamba alikuwa akiongea Mzee Abdallah Nina. Na kwa ufupi hiyo ndio historia yake, na yeye ndio muasisi wa eneo hili, na tuko hapa kwa ajili ya kumsomea na kumkumbuka. Hii ndio historia yake kwa ufupi. Inshallah tunakuomba kwa sababu ikhlasi yake hii na jambo lake hili, basi inshallah tumuombee mzee huyu huko aliko, inshallah Mwenyezi Mungu ampokee vizuri inshallah. Karibuni.
Nipe.
Nitashika.
بسم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbona itoke sauti? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Neno la mwisho liposema twaomba, hili si la kuombwa, hili ni la wajibu. Hili ni la wajibu kabla ya kuombwa. Na watu huzuriwa na ziara ina sababu nyingi. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na watoto sikilizeni vizuri, na talabatul ilmi sikilizeni vizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa Maka, watu kabla ya Uislamu walikuwa wana dasturi ya kuzuru makaburi, na hata leo hata wasiokuwa Waislamu huzuru, lakini ziara zao na zetu ni tofauti. Hata chakula sisi hula na wao hula, lakini utaona chakula chetu na chao ni tofauti. Sisi hatuli la halali, hatuli haramu, nyama zetu, maji yetu. Sasa na Waislamu wakawa nao wataka kuzuru, Mtume kawakataza, akamwambia hamna ruhusa kuzuru nyinyi, sababu wale walikuwa wakizuru ziara hazifanani na zetu, na sisi tukizuru watu watatuona twawaiga wao au twazuru kama ziara zao. Wao walikia wakizizuru kaburi, wakiziombea, wakizilalia, wakizililia, wakizizunguka, wakizichinjia, wakiziabudu, wakizisujudia. Mambo yale hakuna katika Uislamu. Sasa Mtume akatuona sisi, yani maswahaba zake, wasije hawa nao wakaonekana ni kama wale, kwamba nyinyi msizuruni, kwanza hamna ruhu, msizuruni. Akawakataza tusifanane na mushirikina. Aliendelea Mtume salama akawafundisha watu wake, maswahaba zake, akajaza imani katika nyoyo zao mpaka akawaona sasa mmefahamu ziara ni kitu gani. Sikilizeni vizuri haya na mtulie. Akawaambia neno lake maarufu, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi, sasa zuruni, nendeni mkazuru. Maana alikuwa amekwisha kuwarakibisha, amewafundisha nini ziara kulingana upande wa Waislamu. Kwa wengine namna wanavyofanya ni shauri yao. Sasa toka alipowaambia musizuru, kisha akawaambia zuruni, ilikuwa kuna nini na nini? Alipowakataza tushafahamu, wasije wakafanana na wale mushirikina. Ilipoondoka ile akawaambia sasa muzuru. Sasa ilipoondoka aliondosha nini Mtume? Alifundisha nini Mtume? Pale pale alisema sasa zuruni, sababu ziara inakumbusha akhira. Sote tulihudhuria atakatuelewe, jambo la kwanza ukienda kuzuru ni kukumbuka akhira. Yule namna alivyokuwa, akiwa alikuwa ni mfalme, ni tajiri, ni mwanachuoni, ni ndugu yako, ni mzee wako, ni nini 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 lolote, uko mchangani na wewe utaingia mchangani, ukumbuka akhira. La kwanza liwe ni hilo, fa innaha tudhakirukum al-akhira, ziara inayokumbusha akhira. La kwanza hilo. La pili, tukija kuzuru twamuombea na Mungu yule tulikuja kumzuru. Ya Rabbi, huyu alikuwa ni mja wako, mrahamu, mfutie dhambi zake, mjalie kabri yake iwe ni kiwanja katika viwanja vya peponi.
Na sisi tulikuja kuzuru pia, na sisi katika dua tuingie na ziara. Innahu baitul alqabru baitul muslim, kaburi ni nyumba ya Muislamu. Hata hao wasiona ziara wanajua kwamba kaburi ni nyumba ya Muislamu. Fala yudasu, haikanyagwi hii haikanyagwi hii. Wala yudhau alayhi shay'un minan najasati, wala tusiweke kitu cha najisi. Mtu atauliza, kwa sisi tuweke kitu cha najisi? Kuku waliweza wakapanda wakanya hapa, haifai, itakuwa tumezisababisha sisi. Eneo hili likiwa halitumiki ni uzuri lifungwe, hata mbuzi wasipite, kuku wasipite wakati ya uchafu hapa, na hii takataka zisafishwe. Sayyidatina Fatima alikuwa kila siku ya Ijumaa Madina achenda akimzuru ammi yake Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib, na kila achenda likisafisha kaburi, kifagia maji ikiwa yamewekeka jongo kiatengeza. Na Mtume akatuambia, la in jalasa ahadukum, mmoja wenu akawatakaa ala jamratin, katika mkaa wa moto, moto ule mkaa fatuhriqahu, lika la moto litamuunguza ngozi zake na nguo zake, ni bora kuliko kuwatakaa juu ya kaburi ya Muislamu. Haifai kutegemewa hii, haifai kukanyagwa hii, ni lazima iwekewe ihtiram. Sasa tukiweza kulifanya hilo pia ni moyo. Tizama kuku wale tuchondoka, weza wakaja wakapanda hapa wakati wa uchafu, yatakahifadhiwe hii kitu. Na wakati tukihifadhiwa, sio kwamba twaitakasa. Kaburi ni kaburi, lakini ni nyumba Muislamu. Siku nyingine Mtume alipita kaona kaburi imefukulika kidogo, umedhihiri mfupa wa ile kaburi, akamwambia utukue ni muuzike, wala msiuvunde. Kasru azmi almayiti ka kasrihi haya, ule mfupa wake ukiuvunja ni kama kumvunja naye mwenye uhai. Hii zitu zina hatari, lazima zichungwe. Na tukizichunga sio kwamba twazikadisi, twazitakasa, twazifanya, hapana, ni heshima. Kisa katika jumla kuzuru, faida yake baada ya kukumbuka akhira, huyu tunamzuru nani? Kafanya hayo uliyozungumza wewe. Tujiulize na sisi tumefanya nini? Ndio faida ya ziara. Naam, kusoma kiko kisomo, ikiwa ni kaburini, hata nyumbani ukafanya kisomo ukamkusudia uliomkusudia, insha Allah taala kitamfikia. Na hapa tukifanya ni sawa sawa, lakini yataka tuweke katika ubongo wetu maana ya Mtume kwanza kuwakataza masahaba zake, kisa kawaruhusu. Sababu ya kuwakataza ilikuwa ni nini, na mpaka amewaruhusu ilikuwa ni nini? Sisi wenyewe tuweze kugundua, tukumbuka akhira. Kukumbuka akhira ina maana mengi sana. Yataka niwe na ibada ndio akhira nifae. Huyu amekufa na mimi nitakufa mpaka mwisho. Basi na alhamdulillah, miongoni mwa faida ya dhikrayati hizi, makumbusho ya Ali Badawi, ni kupatikana na mambo kama haya, kupatikana mihadhara misikitini, watu wakatukua hii swala huku swaliwa namna hii, baada ya swala kuna uradi, uradi huu unatoka wapi? Watoka Riyadhul Janna kwa Habib Saleh. Yani huwa ni sampuli ya kutangaza elimu. Ilikuwa sisi tuingie kibulani haswa, lakini nafikiri katika losalishan sisi pia wazidi kuona watu taalimi fiili, taalimi ya kitendo. Tumeswali, baada ya kuswali tumeleta uradi, Wardul Latif ile yatoka kwa mwenyewe Alhabibi Abdullah bin Ali al-Haddad, na si uradi wake ule, yeye ameukusanya ni nyiradi za Mtume zile zote na aya za Qur'ani, kina lau anzalna hadha alquran ala jabalin qul huwallahu, zinazosoma qul a'udhu bi kisa a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaqa bismillahi alladhi, zote zile ni za Mtume mwenyewe. Sasa tukizileta twaleta kitu tumekipata kwa Habib Saleh, na Habib Saleh kakipata kwa Habib Ali al-Habshi, na Habib Ali al-Habshi kwa mapokezi yake mpaka kwa Mtume. Ndio faida ya Alibadawi. Basi tufanyeni ziara hapa, tukisa kuondoka ziara, lakini Allah Allah, hapa mahala hapastahiki kwa namna hii ni ziara kama hii, wala si lazima ijengewe matabuti na majiwe na makuba, lakini ni safi na kusingie hayawani, na ikiwa na nafasi ile labda kwa siku za mbele itatakiwa tupunguze boma hili iwe haingii uchafu wala manyasi manyasi, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Sasa tufanyeni
Ziara nyingine
Naomba tusome Ikhlas.
ndio. Sasa tutasoma Ikhlas 11. Nini Ikhlas 11? Kusoma makaburini, rejea nususu sariha mutepata. Kiwa hutokitukua nchako mambo, hebu nifunulie, nataka kuona mambo kulu Allah 11. Riwaya ya Imam Ahmad bin Hanbali na wenginewe, Mtume atuambia mtu yoyote anapokwenda ziarani akasoma Ikhlas 11 kisa akaomba Mungu, ya Rabbi Allahumma ja'al thawaba hadhihi alqiraa li haulai alamwat, basi na yeye atapata thawabu kwa kadiri ya wale waliokufa pale. Hapa ni mmoja, sio utapata kadiri ya mmoja, kuna na wengine. Basi faradhi mahala haiwezekani namna hii hapa kuna makaburi ya wengine. Inshallah tuyarekebishe, yasikanyagwe yasipandwe. Basi mwenye kusoma kul wallahu dashara kisa akamwambia Mola ya Rabbi, ukamwambia kwa lugha ya kiwapi, ya Kimasange, lugha ya Kikuyu, ya Kigiriama, ya Kizulu, sijui ya kiwapi. Mungu husikia kila lugha. Ukimwambia lugha ya Kiarabu utafurahi zaidi, Mola ni lugha ya mtume wake. Lakini huisi wewe, ya Rabbi, mimi namesoma hizi Ikhlas dashara, thawabu ziwasikilie hawa amwati hawa, pia inafaa. Basi na wewe utapata thawabu kwa kadri ya wale walozikwa pale. Kwanza ndani ya kul wallahu dashara kuna kul wallahu tatu, hakuna katika zile dashara kuna tatu mara ngapi? 3, 6, 9.
mara tatu.
Mara tatu. Kila kul wallahu tatu kwanza ni thawabu za khitima nzima ya Qur'ani. Mambo makubwa haya. Basi tutasoma Ikhlas dashara kwa nia Mwenyezi Mungu ajalie thawabu ziwasikilie hawa wafa wetu hawa, na sisi tupate thawabu hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Shekhe, si mnasaba au kumvisha ule msara au tu?
Naam, ni Muadh. Ni Muadh.
Fayaq.
لم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wow. Qul huwallahu ahad.
Mtu fanye kaburi kwa babake kule, maana tutakwenda kule.
Ndio tuambia utukue ule msara wa rangi ya manjano ule ufunike karatasi lakini usionekane.
Funge vizuri.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Rasulish. Wa alihi wa sahbihi wasallam. Amin.
اللهم احسبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع الملائكة المقربين، ثم إلى أرواح ساداتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي إلى صحابة رسول الله أجمعين وآله الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
Amin.
اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع من النار، واتق لهم وفقك لهم واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Inshallah ziara makbula.